Naam, leo tumekuwa na kikao ama mkutano mkuu wa halmashauri ya kijiji cha Managa na tupo na mwenyekiti wa kijiji hicho, ameweza kutupitisha katika mambo kadha wa kadha kama tulivyoweza kushuhudia katika kikao hichi ama mkutano huu. Labda mwenyekiti, ni yapi mafanikio makubwa na tumepokea katika mwaka huu? Unaweza kuzungumzia yapi zaidi ambayo umeyagusia katika swala la maendeleo?
Kwanza mimi majina yangu naitwa Ezekiel Gwaidimitlanka, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Managa. Kwa mafanikio ambayo tumepata sisi kwa kijiji cha Managa, wakati tumeanza mwaka wa 2022, kwanza sisi umeme wa reli ulikuwa bado hujafika kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo moja ni mafanikio hayo. Na hata hivi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya umeme. Na hata hivi umeme maeneo mawili ambayo ilikuwa ni muhimu sana, ni changamoto kwetu, zahanati na shule ya msingi. Na kwa mkutano wa leo tulikuwa tunasoma taarifa ya mapato na matumizi ya kufunga mwaka. Na taarifa imepita vizuri, na mimi nawashukuru mkutano mkuu, na taarifa yetu iko wazi. Na kwa mwaka huu tayari tumeshafunga taarifa, kwa hiyo tunajipanga kwa taarifa ya mwezi wa tatu. Lakini mafanikio makubwa ambayo tumepata kwenye mwaka huu kwa miradi ya maendeleo tumetekeleza, tumejenga store, na ndio taarifa ambayo tumewasilisha leo. Tumejenga store ya kuhifadhi chakula cha wanafunzi, kwa sababu tunapambana sasa hivi, tuna chakula kinakuja kwa wingi. Kwa hiyo tumejenga store na taarifa yake tumesoma. Taarifa zingine ni taarifa za ofisi kuu. Kingine ambacho labda mimi ningependa tu kuomba kwa serikali yetu kwamba sisi tunategemea kilimo. Wakati mwingine tulikuwa tunaomba kama serikali fedha zile za kusapoti shughuli za miradi ya maendeleo, serikali ione shule yangu ya msingi Jangwani iko nyuma pia. Tuna madarasa machache, walimu pia wenyewe ni wachache, lakini tulikuwa tunaomba serikali naye iweze kutuona kwa jicho la huruma kwamba angalau kwa upande wa maendeleo tuweze kupata fedha za kutusapoti kwenye shughuli za maendeleo.
Labda ujenzi wa store ya kuhifadhia nafaka ama chakula cha wanafunzi umegharimu shilingi ngapi na ni fedha za michango tu?
Ujenzi wa store imegharimu fedha za michango za wananchi na imegharimu shilingi 1,030,000. Kwa hiyo na imeshakamilika tayari. Na store ile upande mwingine ni jiko, tumejenga upande mwingine ni jiko, upande mwingine ni store na imeshakamilika 100%.
Kumekuwa na changamoto pia ya uwasilishaji wa michango kwa baadhi ya wananchi kama tulivyoweza kusikia. Hili likoje kwa ujumla, kwa ufupi?
Ili tunaendelea kuchukua hatua kwa sababu wananchi wetu wote hawafanani kwa uchumi. Sisi tunakaa maeneo ya mteremko. Ukiangalia hata maeneo ya kwetu huku unakuta mapato yetu inategemea kilimo. Sasa unakuta kwa mfano kama mwaka jana hatukupata mazao vizuri na wengi walikosa. Kwa hiyo changamoto mojawapo, kipato kinakosekana kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wangu wanategemea kilimo. Kwa hiyo hata hivi wanaendelea kupambana, hata hivi wanaendelea kujitoa vizuri, lakini sisi tunaamini kwa wale ambao wamebaki watamalizia ndani ya mwezi huu ili kukamilisha lile sehemu ambalo lilionekana mna mapungufu.
Na vipi kuhusiana na miundombinu ya maji kwa ujumla na barabara kwa ujumla katika maeneo ya kijiji chako?
Kwa mfano barabara hizi za kwetu sisi serikali ya kijiji inasimamia barabara hizi zinazounganisha vitongoji ama pario. Kwa sasa hivi barabara zinapitika za kwetu, ni maeneo machache tu. Kwa kipindi cha kilimo wananchi wengine wanaondoa zile alama, wanavamia nani zile yale mapario. Na ndio maana kwenye mkutano mkuu tumeamua hapa kwamba wale watu nao washirikishwe ili angalau waheshimu zile alama. Lakini barabara kwa kijiji changu, yale maeneo ambayo yanaunganisha huduma ya mapario inapitika kwa vizuri. Lakini pia kwa upande wa maji kuna changamoto kweli. Maji kwa kwetu, kwa kweli changamoto ya maji ipo. Tenki letu tunategemea ni hilo moja. Lakini yenyewe upatikanaji wa maji tenki, unakuta maji asubuhi tunachota, saa 5 maji yameshaisha kwenye tenki. Kwa hiyo tuna changamoto, lakini kwa sababu sisi tayari tuna mpango wa shirika la Karim Foundation au wafadhili, na kuna tenki ambalo tumelianzisha pale, tumejenga.
Na tunaamini kwamba lile tenki likikamilika, pamoja kuwa na haiwezi kukidhi mahitaji ya watu, tutaangalia upungufu mahali umeonekana, tunaweza tukaendelea tena. Lakini mimi niombe serikali, niombe Mheshimiwa Rais, mama yetu, serikali yake ni sikivu sana kwa maji kwa kijiji cha Managa, hali bado haiko shwari kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba na namuona amemweka waziri ni kijana yule rafiki yangu na ndugu yetu kaka yetu Ige Jembe, Waziri Aweso yuko vizuri, anafanya kazi. Basi na mimi niombe kupitia na nyie waandishi wa habari kwamba na wao pia waangalie, kwa sababu mimi ninachokiona hii tenki pamoja na ile ambayo tunajengewa na wale wafadhili wetu na hii ambayo iko hapa inahitaji Managa kuwa na tenki lingine la pili. Kwa hiyo ili angalau mahitaji ya maji yaweze kuenea kwa kijiji changu kwa ujumla.
Labda mwenyekiti, tumalizie na hili ambalo umelisisitiza kwa mara ya mwisho. Serikali imekuwa ikipiga vita swala zima la ukeketaji na umeliibua pia katika kijiji chako kwamba kuna dalili umezisikia, ikoje kwa ufupi?
Sisi tunamsaidia Mheshimiwa Rais na tunasimamia sera ya serikali. Na sasa unapokuwa mwenyekiti wa kijiji na unasimamia sera za serikali, kwa sababu kwa sera ya serikali na kwa mujibu wa sheria mtoto wa kike akeketwi. Na moja ya majukumu yetu sisi kwa serikali za vijiji ni kusimamia sera ya serikali na hizo sheria zio zinasimamiwa kwa ubora zaidi. Na pale tunavyoona dalili, yani ndio unavyoona hivi tunaikemea mapema. Hatusubiri mpaka tatizo lile lifanyike na kwamba hilo tukio lifanyike, hapana. Ndio maana nimelizungumzia sana kwa kina, na bahati nzuri na wale watu ambao walikuwa wanataka kufanya namna hivyo, na mimi nilipata kwa kupitia na kamati yangu ya ulinzi na usalama, na pia kushirikiana na hao watoto wao. So watoto wengi wameshajua uelewa kwamba ukeketaji ni kosa kisheria. Kwa hiyo mimi niombe tu kwa wananchi wangu, naendelea kutoa wito tena kwamba ukeketaji kwa kijiji changu bado hilo tatizo halikuingia, lakini mimi nimeliwahi mapema kwa sababu kulikuwa na dalili, ni watu wako kwenye maandalizi. Kwa hiyo tumeiwahi mapema, na mimi naamini kwa sababu tumeshaweka una ulinzi vizuri, kwa hiyo tuendelee kufuatilia zile taarifa zao na tuendelee kuangalia, lakini vyombo vya sheria vipo. Tukiona kama tukio hilo litataka kufanyika, tutatoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, hususan polisi.